Mtazamaji wa Azam Sports, karibu katika matangazo haya mubashara kabisa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikitupa burudani takriban katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, hasa majira ya usiku kutokea pale katika viwanja vya JMK Park Kidongo Chekundu hapa hapa jijini Dar es Salaam. Si mengine ni mashindano ya Silent Ocean Ramadhan Cup, mashindano ambayo kwa sasa yameingia katika hatua ya robo fainali baada ya hatua ya makundi kukamilika, makundi ambayo yamezalisha timu nane zinaingia katika hatua ya robo fainali. Nikumbushe tu kwamba zilikuwa ni timu 20 mpaka sasa zimebaki 8, na hakika mchakato ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, na burudani ilionekana kwa kiasi kikubwa katika viwanja vya JMK Park. Lakini kwa sasa tunakwenda kuitambulisha kwako hatua ya robo fainali ambayo pasi na shaka mechi zake zitaanza kuchezwa leo usiku. Hakuna kuchelewa, yani hakuna kulaza damu. Imemalizika hatua makundi, robo fainali inaanza, na mwisho wa siku utakwenda kumjua ni nani ambaye ni anakwenda kuchukua ubingwa wa mwaka huu kwa mashindano haya ya Silent Ocean Ramadhan Cup mwaka 2023. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, karibu hapa nipo na mzee wangu, hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee. Mzee Daud Kanuti, huyu ni katibu wa kamati ya mashindano kutoka chama cha mpira wa miguu hapa jijini Dar es Salaam kwa maana DRFA.
Naam.
Nipo naye hapa na ndo nitakuwa naye kwa kipindi chote hiki. Bwana usichoke.
Siwezi kuchoka.
Mimi nafahamu kwamba wewe ni mzee wa kisasa.
Niko vizuri, niko vizuri, nafanya mazoezi ya kutosha kabisa.
Naona mwili uko ngangari, uko sawa.
Kabisa kabisa kabisa.
Kuna vijana na uhakika humu, nikikusomesha nao watakaa wao kwanza, wewe utaendelea kusimama.
Bahati nzuri vijana wengi humu ni product ya kwangu mimi. Wengi wengi walokuwepo.
Karibu sana.
Asante.
Na nikwambie tu kwamba tupo na watu tofauti tofauti hapa, lakini wapo wawakilishi wa timu ambazo zimeingia katika hatua ya robo fainali, na tutakwenda kuwasikia hapa ambacho nakwenda kukizungumza. Nikijaribu kuangalia hapa kwa haraka haraka, naona wawakilishi kutoka Kariakoo Bazaar, naona wawakilishi kutoka Nyambaya Cargo, wapo wawakilishi kutoka Silent Ocean, wapo wawakilishi kutoka K4 Security, lakini pia naona kocha pamoja na meneja wa Nyambaya Cargo, namuona kaka yangu pale Kenny Mkapa, Tekelo Abedi Mziba yupo hapa na wengine kadha wa kadha ambao unawashuhudia katika runinga yako kwa sasa, lakini pia unapata nafasi ya kuwasikia ni kitu gani ambacho wanakizungumza kuelekea katika hatua ya robo fainali. Kwanza kabla ya yote, Mzee Kanuti, mimi nataka kujua kutoka kwako kama katibu wa kamati ya mashindano, nafahamu kwa mashindano yote ambayo yanafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam wewe unahusika kwa zaidi ya 90%. Haya mashindano ya Ramadhan Cup kwa hatua ya makundi, matarajio na kile ambacho kimetokea vimeendana kiasi gani?
Na kwanza tumshukuru Mungu kwa yote ambayo yamefanyika katika hatua ya awali ya mashindano yetu ya Silent Ocean Ramadhan Cup. Na kiukweli kabisa mashindano tumeyasimamia vizuri, tumeyaendesha kadri ya uwezo wetu, na Mungu ametujalia kutoka timu 20 mpaka zimebaki timu 8. Kwa hiyo lengo letu ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri hatua alosalia na hatimaye kupata bingwa alokuwa sahihi.
Na burudani kwa hakika imeonekana kwa kiasi kikubwa sana. Mimi binafsi nilikuwa na enjoy, yani na nilikuwa na enjoy kukaa kuangalia kwenye TV kuliko hata kwenda uwanjani. Kuna vitu vingi sana viona nikikaa kwenye TV, yani kuna vile vibweka. Unajua ukikaa uwanjani kuna muda mwingine unakuwa kuna engo umekaa hivi, kuna vituko vinaendelea sehemu huvioni.
Engo nyingine uone.
Lakini vikiwa vinasogezwa karibu na kamera ya Azam TV ile unasema yes, burudani kweli ni ya namna yake. Kuna utofauti gani ambao umeuona hasa kwa mashindano ya Ramadhan Cup msimu huu baada ya kuyakosa kwa kipindi, lakini hatimaye Silent Ocean wamerudisha na kwa kishindo mno katika namna ya kipekee sana? Utofauti unauonaje?
Utofauti uko mkubwa, utofauti uko mkubwa kwanza kwa ule usimamizi wake, lakini pia wale waandaaji namna walivyoandaa mashindano, lakini pia kwa zile timu ambazo zote zimeshiriki. Kusema kweli kulikuwa na utofauti mkubwa na mashindano mengine yaliyopita, na naamini kwamba wapenzi wetu wa soka wamepata burudani kubwa kabisa ya mashindano haya ambayo yanaendelea hivi sasa.
Na wanasema kwamba toa pongezi pale ambapo panastahili pongezi, na kwa hili ambalo limetokea na tumeliona katika michuano hii ya Ramadhan Cup kwa mwaka huu 2023, hatuna budi kutoa pongezi kwa wale ambao wameandaa mashindano haya Silent Ocean kwa udhamini mkubwa kabisa, wakiwa na wadhamini wakuu wa michuano ya mwaka huu kiasi cha kuchukua naming right yenyewe kwa Silent Ocean Ramadhan Cup 2023. Pongezi kwenu kwa hapa kwa tulipofikia kwanza katika hatua hii ya makundi kukamilika, lakini pia tutawapongeza zaidi endapo mashindano haya yatakuwa yamekamilika kama jinsi ambavyo yalivyoanza. Na pasi na kupoteza wakati, twende tukatazame mechi za robo fainali kuanzia robo fainali ya kwanza mpaka robo fainali ya nne, kwa maana michezo yote minne ambayo itakuwa inachezwa katika hatua hii ya robo fainali. Na moja kwa moja tunakwenda kuitambulisha robo fainali ya kwanza ya michuano ya Silent Ocean Ramadhan Cup mwaka 2023, na hii si nyingine ni K4S Security dhidi ya Magomeni All Stars. Hiyo ni moja kati ya robo fainali, lakini robo fainali nyingine ni kati ya Retaj Football Club dhidi ya Silent Ocean. Hiyo ni ratiba tu, ni ratiba tu generally hatua hizo za robo fainali. Kwa kuanza kwanza, Mzee Kanuti, hizi robo fainali ambazo tumetoka kuziona hapa, kwa jinsi ambavyo timu hizi zimecheza katika hatua ya makundi, unaamini zinakwenda kuwa ni robo fainali za namna gani?
Ndio. Ni hatari, ni hatari kubwa, ni hatari kubwa kwa sababu ukitazama ile KS4 Security na Magomeni All Stars ni timu ambazo zina washabiki.
K4 Security. Magomeni All Stars.
Kwanza washabiki wale washabiki wenyewe wanaleta ladha katika ya mashindano. Halafu mbali hao sasa ule ushindani wenyewe wa uwanjani ni hatari.
Ndio.
Hali kadhalika mchezo wa pili nao pia hivi hivi yani, kwa hiyo mimi naona kama vile watu leo wataenjoy sana watakapofika.
Watu wataenjoy sana.
Yeah.
Sawa, hebu twende sasa tukasikilize wawakilishi wa hizi timu ni kitu gani ambacho wanakizungumza kuelekea katika hatua hii ya robo finali. Musa Saidi atanisaidia kupeleka maiki. Namuona kijana wangu ndugu yangu Tobias Sebastian, Toby Arda. Huyu ni mwakilishi wa Silent Ocean, mwakilishi wa K4 Security, kuja kutuambia ni robo finali ya namna gani. Tobias, mambo vipi?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uko vizuri?
Yes.
Uko sawa kabisa bwana, karibu.
Niko fresh.
Kwanza nataka nijue kupangwa na Magomeni All Stars. Unajua kila mechi bwana, baada ya draw kufanyika ama inapopangwa ile ratiba, kuna muda mtu unashika kichwa, afu kuna muda mtu unafanya ile, unajua unafanya. Ulifanyaje? Ulishika kichwa au ulishangilia chini chini hivi?
Unajua hii mechi mbali ya ushindani ambao Mzee Kanuti ametoka kueleza ndani ya uwanja, mashabiki waliokuwepo, it's like ni kama mechi ya familia moja. Unajua kiongozi mkubwa wa K4 Security na kiongozi mkubwa wa Magomeni All Stars kwa maana Munira Stylish.
Wakati unazungumza Tobias, hebu kasimame pale ili tukuone vizuri, kwa sababu hapo unajua umesimama nyuma namuona Kenny Mkapa, nyuma naona.
Yes.
Hebu kasimame pale kwenye kumi daima damdam pale.
Sawa.
Ili tukusikilize vizuri na watu nyumbani wakuone kwamba bwana Toby umetamba au umenywea.
Sawa.
Nataka tujue mwisho wa siku umenywea au umevimba.
Sawa.
Tuendelee.
Nilikuwa nazungumza the way ambavyo ushindani ulivyo, kiacha ushindani wa ndani ya uwanja pamoja na hao mashabiki, kwa sababu timu hizi zote zina mashabiki. It's like ni kama mechi ya familia moja, kwa sababu kiongozi mkubwa wa timu yangu K4S Security, lakini pia kiongozi mkubwa wa Magomeni kwa maana Magomeni All Stars, Munira Stylish, ni watu waone ukaribu, yani ni watu wa familia moja. Kwa hiyo nilivyokuja kuiona ile draw kwamba sisi tunacheza na Magomeni All Stars kidogo nilishtuka, lakini pia ndani yake nikaanza kufurahi kwa sababu ni kesi ambayo inaweza kaamuliwa wakati wa chakula, ni kesi ambayo inaweza kaamuliwa wakati wa maongezi.
Magomeni All Stars.
Kwa hiyo it's like ni kama mechi ya familia moja. Kwa hiyo kikubwa sisi ambacho tunaona tunaweza tukapata ushindi, kwa sababu miongoni mwa timu ambayo haikutegemewa pengine kufanya vizuri kwenye haya mashindano ni timu yetu sisi. Kwanza ni wageni, lakini pia ukiangalia aina ya wachezaji wetu wengi ni vijana, ni wadogo wadogo, hatuna hata mchezaji mkubwa ambaye amesha daraja la kwanza, sijui premier, hatuna mchezaji wa namna hiyo. Ni madogo ambao tumewatoa mtaani sehemu mbalimbali, wameenda kuiwakilisha timu yetu. Na mechi hii ambayo tunaenda kuicheza leo inafanana na mechi yetu ya mwisho ya toa makundi. Mechi yetu ya mwisho ya toa makundi tumecheza pia na it's like ni kama mechi ya familia moja. Tumecheza na Silent Ocean. Wao ambao walikuwa wanahitaji ushindi ili waweze kuqualify kwenda kwenye hatua ya makundi. Sisi tulikuwa tayari tusha qualify tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Tukaupiga mpira mwingi sana yani, lakini matokeo ndo yakawa bahati mbaya. Kwa hiyo tunawakumbusha leo hii usiku ule mpira mwingi ambao tumeupiga kwenye mechi ya mwisho au mpira mwingi ambao tumeupiga kwenye mechi za hatua ya makundi mpaka tuka qualify tukiwa na mchezo mmoja mkononi, tutaenda kuupiga kwenye mchezo wa leo. Haya mambo ya familia, mambo ya nini, tunaachana nao kwanza kuanzia dakika 60, tunachukua ushindi wetu afu baadaye mambo kesi za familia zitaendelea.
Napenyezewa hapa na bwana huyu bwana anasema anaanza kuungaunga udugu hapa, kuna huruma anatafuta, yani unasaka kama unasaka huruma fulani hivi.
Mimi sisaki huruma, sisaki huruma. Bahati nzuri wenye wapinzani wetu nao wapo, watakuja watazungumza hichi ambacho mimi nazungumza. Na uzuri cha kuvutia zaidi, hizi timu wao wakiwa wakicheza hiyo sehemu ambao wanaenda camp, mechi zote zilikuwa zinatofautiana, ambao walikuwa wanaenda camp wanajiandaa kwa ajili ya mchezo husika, na sisi wote tulikuwa tunatumia hapo hapo. Yaani unaelewa? Yaani it's like kama sasa hivi tutakutana hapo hapo.
Kwa sasa hivi mtagawana sasa hizi.
Tutakutana hapo hapo. Atakaa upande mwingine, sisi tutakaa upande mwingine.
Lakini hapo hapo.
Na uzuri si timu yetu ipo kambini tangu juzi, leo ina siku ya tatu. Nafikiri baada ya mechi ya leo ndo tutavunja kambi wachezaji kuondoka. Kwani kuhakikishia Ngoda, kwenye haya mashindano kwa jinsi nilivyoziona timu zote nilivyoziona, sidhani kama kuna timu ya kuweza kutuzuia sisi.
Nikushukuru Tobi.
Asante sana, nashukuru.
Nikushukuru sana. Sawa. Bwana, hebu lazima tusikie sasa kutoka upande wa pili Magomeni All Stars wao wanasemaje baada ya draw hii kupangwa. Tobi ameshatamba hapa. Tobi ameshatamba hapa. Sasa ni zamu ya kuwasikiliza Magomeni All Stars. Wanasemaje kuelekea katika mchezo huu. Mtazamaji wa Azam Sports, nikwambie tu kwamba hizi tambo ambazo zinatambwa hapa, matokeo yake ama uhalisia wake ni uwanjani na ni kuanzia leo usiku. Kwa hivyo usikose kuangalia mchezo wote wa mashindano haya Ramadhan Cup hatua hii ya robo finali. Bwana, karibu sana. Kwa faida ya Watanzania wana michezo, jitambulishe wa kufahamu, alafu tuambie robo finali dhidi ya K4S Security mnakwenda kufanya nini? Mnamfanya nini K4S?
Kwa jina naitwa Ibrahim Kasala, ni kocha msaidizi wa Magomeni All Stars. Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu kwa sababu kuna undugu fulani ambao umeingia hapo. Kwa hiyo lazima mechi iwe ngumu, lakini sisi nataka kumwambia KFS kwamba sisi tumejipanga kushinda mechi hii.
Yale yale iwe ngumu. Licha ya udugu.
Licha ya udugu. Tumejipanga kushinda mechi hii, tuna kikosi imara, kila mtu anaona. Tuna mashabiki bora ambao wanaweza kutupa nguvu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 60. Sisi tunaenda kushinda mechi ya leo mapema tu.
Au si haifiki matuta.
Matuta tufiki.
Okay.
Inshallah, sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu. Sisi katika timu zote hapo unaziona zinazocheza, sisi ndio tunamuomba Mungu tu kabisa.
Okay.
Lakini tunaamini kwamba tumejipanga vizuri, tumefanya mazoezi vizuri, japo ratiba imebana kwa sababu tumetoka kucheza juzi afu robo finali tunacheza leo, lakini sisi hatujali kwa sababu tumejipanga vizuri, tunafanya mazoezi vizuri kwa pamoja. Nafikiri watu wote wanajua tunafanya mazoezi Zanaki. Kwa hiyo tumejipanga kushinda mchezo huu. Wachezaji wote wako vizuri, tunachosubiri ni muda tu.
Bwana kocha msaidizi hapa anasema ni muda tu ndio ambao wanausubiri, yani wanasubiri muda tu. Bwana mzee Kanu, tumesikia tambo hizo bwana.
Kama nilivyokueleza mwanzo, mimi bahati nzuri michezo yote inayochezwa pale mimi naiangalia, na ndio maana nikasema hii sasa ni hatari ya mchezo huu.
Umeenda yote umeangalia, hamna mmoja
Lakini ndani yake kuna burudani za aina nyingi zitapatikana. Kwa hiyo bado nawaomba mashabiki na wapenzi wa soka wajitokeze kwa wingi ili waone burudani hizo zitakazotolewa leo.
Ndio. Bwana, tunakushukuru sana kocha.
Shukran, shukran.
Tukutakie mchezo mwema pia.
Amin, amin.
Bwana, alitoka hapo ni kocha msaidizi wa Magomeni All Stars, timu ambayo ni miongoni mwa timu ambazo zinaupiga mwingi na zina mashabiki pia, na wanakutana wote wawili ambao wanaupiga mwingi na wana mashabiki wengi vile vile. Kwa hiyo utakwenda kuchezwa mchezo mmoja wa maana sana katika viwanja vya JMK Park pale Kidongo Chekundu. K4S Security dhidi ya Magomeni All Stars. Graphics hapa itatukumbusha robo finali inayofuata. Ritaj ambao ni miongoni mwa timu zilizoingia katika hatua ya robo finali msimu huu dhidi ya Silent Ocean, mchezo mwingine ambao ni mgumu kweli kweli. Nisikupotezee muda, twende moja kwa moja tukasikilize kutoka kwa Ritaj Football Club wenyewe wanasemaje, wananena nini kuelekea katika mchezo huu wa robo finali dhidi ya Silent Ocean. Bwana, karibu sana.
Asante sana. Vipi hali?
Alhamdulillah. Mambo anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo poa.
Jitambulishe tukujue, wakujue wa Tanzania na utuambie Mchezo ambao mnakwenda kucheza dhidi ya Silent Ocean kwenu nyinyi mnauchukua ni mchezo wa namna gani?
Kwa majina naitwa Babu Ali Saidi. Mimi ni assistant coach wa Rita GFC. Awali ya yote kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku ya leo tuko salama. Na pia kuwashukuru uongozi wetu wa Rita GFC kutufanya mpaka hapa sisi tulipo. Kitu kimoja ningependa kukumbusha Alwatani, umeshindwa kutupa sifa zetu.
Haya.
Umewasifia wengi sana.
Sawa, zimwage.
Lakini nakuhakikishia sisi Rita GFC tuna vitu ambavyo tutaenda kwa surprise watu. Wengi wanasema kuna wachezaji wao ni watoto, lakini sisi tuna watoto zaidi.
Aha.
Tuna watoto kiasi kwamba timu nyingi tukicheza nazo wanatuhukumu kulingana na udogo wa wachezaji wetu.
Okay.
Lakini kinachoenda kuwatokea uwanjani wanabakia wanashangaa. Tunapenda kukutoa wasiwasi. Sisi hatujakuja kumkamia mtu. Sisi mwaka huu tumekuja kukibeba hiki kikombe. Yoyote atakayepita mbele yetu tunapita naye.
Naye.
Sio tunaye, tunapita naye.
I say.
Kwa maana yoyote atakayekuja mbele yetu tutamfanya njia.
Wewe.
Yeah.
Shukrani sana kocha.
Ndio.
Tumekusikia kutoka Ritaj na huo mdomo tunataka kuona pale kwenye pitch, kwenye kapeti lile la JMK Park pale.
Tunapiga kwanza pira kapeti la manyoya manyoya kutoka Rita GFC. Na sio Rita ya mchongo.
Ndio.
Ni mazulia kabisa murwa kutoka Uturuki.
Anaelewa.
Uturuki ya wakina Osman Bey.
Kina Ottoman.
Tambua ile.
Akina Osman Bey Uturuki, akina Kwa Wakai pale.
Kwa Wakai. Ndio.
Okay. Akina Gunduz.
Sawa sawa. Tunapiga ile pira mapanga sha. Sawa sawa.
Sawa. Rafiki yangu Jakutai ameoa.
Ndio.
Sasa tutampelekea zawadi ya nani moja, zulia moja akatandike.
Ya zulia moja. Sawa sawa, haina neno. Maana kule kwao ndo wanapotoka.
Kabisa. Karibu sana bwana.
Asante sana. Shukrani.
Nakushukuru sana.
Asante.
Tukasikiliza sasa kutoka kwa Silent Ocean ambao hawa ni wapinzani wa Ritaj Football Club katika mchezo wa robo fainali. Moja kati ya robo fainali nzuri nayo ni hii hapa ambayo inakwenda kuchezwa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako bwana?
Bana, mimi naitwa Twalib Saidi, manager wa timu ya Silent Ocean Football Club.
Ndio. Karibu sana.
Asante.
Bwana, umewasikia Ritaj walivyotamba hapa kwamba wanakwenda kupiga soka kapeti manyoya pale.
Ni mwasi.
Sasa sijui kama hilo kapeti manyoya litaletwa na Silent Ocean. Yani Silent Ocean ndio watalisafirisha kutoka Uturuki kuja kulileta au itakuwaje, au litakuwa mia katikati ya mawimbi? Hebu tuambie kwanza inakuwaje?
Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nzima ya leo kutufikisha hapa salama. Lakini la pili, ndugu yangu naona anajizima data.
Kajiweka airplane mode.
Anajisahau, alishakutana na hiyo anayoizungumzia, anaijua.
Aha.
Sasa ninachozungumza watu waje waone burudani. Ingekuwa kwenye ngumi ningesema anakutana na ngumi ya peresu peresu.
Aha.
Lakini kwa sababu huu ni mpira, aje tutampelekea pumzi kweli kweli ya moto.
Oh. I say.
Mje pale uwanjani kwa wingi, mashabiki wajitokeze. Nimemwambia kabisa toka tunaingia hapa kama kuna
Au watoto waliozungumzwa kwamba wana watoto wadogo zaidi huko ogopi.
kwa uzuri tumewaona.
Okay.
Siwezi kuiunderrate sana ile timu, lakini kiukweli sio level yangu. Nitakachoenda kukifanya pale hakujawahi kutokea robo finali kama hiyo. Pengine inawezekana ndio ya magoli mengi.
Ya kote kote.
Hatutamfunga goli nyingi kweli kweli.
Kwa hiyo mwendi kufungana, mnaenda kuwafunga.
Bado haja. Anatujua. Anatujua. Anatujua.
Shukrani sana. Tunafurahi kusikia kutoka kwenu na ngoja tukaangalie hiyo mbungi kati ya wenye kapeti manyoya na wasafirishaji wa mizigo ikiwemo hayo makapeti manyoya.
Shukrani.
Tutakwenda kuona nini ambacho kitatokea.
Wanakutana na peresu peresu.
Wanakutana peruferusu na pumzi ya moto.
Mpira peresu.
Shukrani sana. Bwana, hao ni Silent Ocean ambao wanakwenda kuvaana na Ritaj katika mchezo wa hatua ya robo fainali. Ni moja kati ya robo fainali nzuri sana za kuangalia katika uwanja wa JMK Park pale, na nikwambie tu kwamba katika hii michezo ya robo fainali hakuna robo fainali ya kufumbia jicho hata moja. Mzee Kanuti.
Ni kweli uko sahihi. Hakuna hata mchezo mmoja ambao kwamba utasema huu mchezo huu sijui labda kuna timu itafungwa goli nyingi au mchezo huu hatutopata burudani nzuri. Michezo yote Wapenzi watapata burudani ya kutosha kabisa kwa namna nilivyoziangalia timu zote.
Mimi napata wasiwasi kama vile pale JMK Park pale itafika kipindi geti litafungwa, utaambia jamani, sasa nyinyi mliobaki basi, kwa sababu unajua ile joto ambalo nimeliona kwenye hatua ya makundi, nikiangalia robo finali na timu zilizoingia robo finali,
Ni kweli uko sahihi. Uko sahihi.
mtihani utakuwa mkubwa sana.
Litafungwa tu, yani hilo halina mjadala. Geti litafungwa.
Kuna watu wataangalia wakiwa kwenye magorofa kule juu,
Magorofa wengine kama kuna miti ya jirani jirani watapanda, basi mradi waangalie.
watapanda juu ya miti huko. Hatari kweli kweli. Sawa, tusipoteze muda tukaangalie robo finali nyingine mbili. Robo finali nyingine itakuwa ni kati ya Rajaa FC dhidi ya Nyambaya Cargo Football Club, lakini nyingine ni kati ya Kilimanjaro Cargo dhidi ya Kariakoo Bazaar. Hapa naona balaa lingine hapa. Hapa naona balaa lingine hapa. Sijui kama naona liona.
Mimi nimeshaliona hiyo balaa yote, mimi nimeiona. Kila unavyotaja mimi nasema hili balaa, hili hatari, hili sijui vipi.
Bwana.
Na bahati nzuri hizo timu unaona hizo timu zote hizo sasa hizo zinatoka maeneo yanayofanana fanana.
Jirani jirani.
Maeneo ya jirani jirani. Hao wako hapa, hao wako pale. Hao wako hapa, hao wako pale. Yeah.
Sisi watu wa Sunna tunasema kuna hakul jar, yani kuna haki za jirani. Sasa hao wote inabidi wapeane haki hizi. Kuna haki za majirani. Unajua kila jirani ana haki yake.
Ndio maana
Sasa ngoja tukaone kama watapeana haki za ujirani au itakuwaje. Twende tukaanze kusikiliza sasa kutoka kwa Rajaa kwa nafasi ya upendeleo kabisa, moja kati ya timu ambazo zimekuwa na soka safi katika hatua ya makundi, na tutakwenda kuona je, litaendelea katika hatua ya robo fainali au litakwenda kukomea hapa. Ngoja tukasikilize. Unajua tambo nazo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatupa picha halisi ya kile ambacho kinakwenda kutokea. Bwana, asalamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam.
Tukujue alafu tuambie hii hatua ya robo fainali mnaamini ni mechi ya namna gani kwenu?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote. Kwa majina naitwa Mudrik Salum, ni team manager. Na kwenye mechi hii tumejipanga vizuri kwa sababu wapinzani wetu tumewaona wana magoli mengi, wameshinda shinda 5, kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu vizuri.
Aha. Hizo tano nyinyi hamuoni kama zinaweza zikatoka zikahamia kwenu hivi? Vipigo vizito.
Mpira ni mchezo wa uwazi. Utakavyokuja ndio utakavyopokelewa. Ukija kimchungwa mchungwa tutakupa hata goli 7. Ukija vizuri ndio hivyo.
Mimi nakupa nafasi uniitie mpinzani wako hapa. Yaani nyinyi ndio watu pekee ambao nitawaweka kwenye jukwaa moja hapa wakati ambao nazungumza. Mwite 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 mpinzani wako.
Bwana mpinzani karibu bwana.
Bwana anakuja team coach mwenyewe bwana. Anakuja team coach mwenyewe.
Bwana nipe heshima yake.
Na huyo ni kocha ambaye alikuwa akiubonda, yaani mwenyewe alikuwa akiubonda yani. Kocha Ken Mkapa.
Naam.
Karibu katika jukwaa hili. Kijana anasema kwamba vipigo mlivyokuwa mnatoa yeye alikuwa anaviona, lakini hiyo siku ya robo finali mtawasamehe na jeuri yenu yote itakwenda kuishia pale.
Ambayo ni kesho inshallah.
Inshallah. Panapo majaliwa kesho tusimbali. Wajua siku wa deni wao uchawi kucha.
Kijana amesema vizuri na amezungumza kiuana michezo kwa maana
Wakusikie kidogo.
ya kwamba ametoa heshima kwa mpinzani ambayo ni Nyambaya Cargo, na utamu wa kwenye football uko hapo kwamba kama unaweza hata kama unatumia mbinu hiyo ya kumthamini au kumheshimu mpinzani kuwa ndio siri yako, maana yake kwamba kuna kitu umekiona na ambacho wewe unakusudia kwenda kukifanya, umekiweka katika nafsi yako, mpinzani asikijue, ili baadaye kionekane uwanjani.
Ndio. Sawa, kocha, mimi kwanza nataka kujua kitu kimoja. Uliwezaje kuwachukua wachezaji wale ambao uliwakusanya kwa muda mfupi na wakaweza kuwa na uelewano ule kiasi cha kutengeneza performance ambayo mmekuwa nayo katika hatua ya makundi kama Nyambaya Cargo?
Kwa kweli ilikuwa ngumu, na hiyo ni dhahiri, hata timu nyingine wanaweza kawa mashahidi kwa maana ya kuona tangu mchezo wa awali, wa pili mpaka tulipofikia mechi ya jana ambayo tuliweza kupata matokeo. Tunazidi kukua kwa namna ya combination na nidhamu ya kucheza, pia kutimiza malengo ambayo tumejiwekea. Bahati nzuri, elimu kubwa tuliyoipata sisi ni kwamba tunapambana na timu ambazo tayari kama zimeundwa kale.
Kwa maana hiyo ni kwamba wenyewe wako vizuri, alafu wana uzoefu wa kucheza pale katika kile kiwanja, kwa maana ya aina ile ya kiwanja na muda ule, kwa maana ya usiku. Kwa hiyo sisi kila siku tuna grow up, na nafikiri ya kwamba kutakuwa na mechi nzuri kesho inshallah baina yetu sisi na Rajaa, na najua Rajaa ule uwanja kama ni uwanja wao wa nyumbani.
Nilijua utalisahau hilo.
Wanafanya pale mazoezi, wanafanya mazoezi pale kila siku, kwa hiyo wanajua hatua zote, namna ya kukimbia kona zote za uwanja. Mechi itakuwa nzuri kimkakati. Nadhani kwa upande wetu hiyo ndio kitu ambacho tutakuwa tunakizingatia sana.
Siri za pembe za uwanja zile unajua kona hii.
Vizuri sana.
Mudrik.
Siri za pembe ya uwanja nazijua.
Mudrik, hebu niambie, mnadhani silaha yenu kubwa inakwenda kuwa ugeni wa mashindano haya kwa Nyambaya Cargo na uwenyeji wenu wa uwanja ule na uwenyeji wenu katika mashindano pia?
Ugeni sio kitu kikubwa kwenye mashindano. Unaweza ukawa mgeni lakini ukaona timu kubwa kuliko wenyeji wote. Kwa hiyo hatutotumia kama silaha. Sisi silaha yetu ni kumheshimu. Tumemuona ana wachezaji wazuri, ila na sisi nadhani katuona. Kwa hiyo tumeonana.
Mtazamaji wa Azam TV, kwa wewe ambaye humfahamu Ken Mkapa, huyu ni mwanandinga wa zamani, mchezaji wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa pia. Kwa hivyo yeye ndio kocha wa Nyambaya Cargo. Unaweza ukashangaa ni jinsi gani ambavyo ile timu inaubonda imetoka kwenye mtu ambaye ameubonda pia. Kwa hivyo usishangae, na unakwenda kukutana na Rajaa ambao amewasifia hapa kwamba wao ni wenyeji, si tu wenyeji wa mashindano lakini pia ni wenyeji katika uwanja wa JMK Park, wanafanya mazoezi hapo wakati wote. Lakini pia umemsikia Mudrik akisema kwamba hicho kigezo cha ugeni wao hawatakwenda kukitumia na watakwenda kujiandaa kucheza dhidi ya Nyambaya Cargo ambayo wameiona katika hatua ya makundi. Na Mzee Kanuti, Nyambaya Cargo hawajawahi kuwa na mechi nyepesi kwenye mashindano yote haya tangu mechi ya kwanza imeanza. Hawajawahi kuwa na mechi nyepesi.
Ni kweli. Ni kweli hawajawahi kuwa na mechi nyepesi, lakini kama alivyosema mwalimu Kenny kwamba wao kutokana na ule muda wa maandalizi, kwa hiyo kila mechi wao wamekuwa kama vile wanajifunza na wanaongezeka ubora. Kwa hiyo ndio maana na yeye amefikia mahala kuona kwamba hata kesho watakuwa tena sio tena wageni tena, kwa sababu atakuwa ameshajifunza vitu na kesho anataka kuvifanyia kazi. Kwa hiyo kutakuwa na mchezo wa kupendeza, kwani Rajaa ni timu ambayo kwamba yenye wachezaji wenye kucheza kwa uelewano mkubwa sana katika mashindano haya.
Bwana
Yeah.
Rajaa nimewaona mechi zao walizocheza na Nyambaya Cargo nimewaona, ila nikija kwa upande wa nje ya uwanja mtazamaji, kwa wewe ambaye ufahamu, kocha wa Nyambaya Cargo ni Ken Mkapa ambaye ametoka hapa, lakini meneja wake ni Abedi Mziba Tekelo, lakini pia msemaji wake ni Ahmed Ali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza ukaona kwamba ina watu wa mpira afu ina watu wa perepeche. Ina watu kutoka pande zote za Kariakoo. Sasa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo itakuwa ni mechi ambayo ina hamasa kubwa, na ukizingatia pia Rajaa ni timu ambayo ni ya pale pale. Yani kwa sisi watu wa Tanga wanasema alhumhum, yani ahlul bait, watu wa mule mule, yani watu wa pale pale nyumbani. Bwana, hiyo ni robo finali ya kwanza.
Yeah.
Mimi kama ukiniambia ni Bashiri kwa ambaye atatoboa hapa huenda akafika fainali.
Ndio. Ndio.
Yaani sijui ni nani, lakini atakayetoboa hapa huenda, sijui atacheza nani, atakutana nani, lakini huenda akafika fainali kwa ambaye atatoboa hapa.
Anaweza kufika finali.
Graphics tukumbushe robo fainali ya mwisho, kwa maana robo fainali ya nne, na hii si nyingine ni kati ya Kilimanjaro Cargo dhidi ya Kariakoo Bazaar. Hatari nyingine hiyo Kanuti. Hiyo hatari nyingine hiyo.
Nilivyokuambia, kama nilivyokuambia hizo timu, yani hizo timu kama vile mjomba na shangazi. Yani hizo timu zilivyo.
Ndio.
Kwanza hizo timu zenyewe zilivyo.
Umo umo yani.
Umo umo wanazunguka umo umo, huku huku yupo, huku yupo. Kwa hiyo maana yake nini?
Mzuka mtaa fulani huu.
Maana yake huyu hawezi kukubali afungwe na huyu, na wewe naye hawezi kukubali afungwe na huyu. Kwa hiyo kila mtu atatengeneza kitu kilichokuwa bora. Na kama anatengeneza kitu kilichokuwa bora, basi maana yake kwamba tutapata mchezo uliokuwa bora na wapenzi wataburudika vizuri.
I say, karibu sana. Namuona mwakilishi kutoka Kilimanjaro Cargo, kula glasi yake safi kabisa. Bwana, tukujue.
Kwanza nimshukuru Mungu, mimi naitwa Ali Rabi, ni meneja wa Kilimanjaro Star Cargo.
Karibu sana. Na hatua yenu ya makundi, jinsi mlivyocheza mpaka mlipofika robo finali, Inawapa kujiamini kiasi gani kutinga katika hatua ya nusu fainali kwa kuzingatia mpinzani ambaye yuko mbele yenu?
Nikukumbushe labda mabingwa watetezi wa Ramadhan Cup iliyoisha ni sisi, sema tumeshift jina kutoka Silent Ocean na kuchukua Kilimanjaro sasa hivi kwa ajili ya kuipeperusha Kilimanjaro Star Cargo. Kwa hiyo wembe ni ule ule bado.
Yaani unajua yani hiyo sauti yako unavyozungumza hata mpinzani mwenyewe asema mabwana kumbe bwana watu wetu wenyewe wanazungumza kinyonge namna hii.
Hiyo si kinyonge, ni kawaida yetu.
Hebu licha ya swaumu, hebu ongeza kidogo sauti tukusikie.
Wakumbushe Kariakoo Bazari kwamba sisi ndo mabingwa watetezi. Tumeshifti kutoka jina la Silent kwenda Kilimanjaro. Kwa hivyo wembe ni ule ule. Bado tunatetea ubingwa wetu na tunatarajia ushindi mzuri siku ya kesho, robo finali yetu dhidi ya Kariakoo.
Inafika matuta hii mechi.
Hapana, mapema sana.
Mnamaliza mapema. Wanyi Kariakoo Bazaar hata kuheshimu kidogo kwa matuta matuta hivi.
Heshima yetu bado inabaki pale pale kwa sisi ndo mabingwa watetezi, kwa hiyo itabidi wajiandae wao vizuri zaidi.
Aha. Basi shukran sana.
Asante sana.
Shukran sana. Sasa ni zamu ya kusikiliza wawakilishi wa Kariakoo Bazaar wao wanasemaje kuelekea katika mchezo huo wa robo fainali dhidi ya Kilimanjaro Star Cargo ambao wewe wamejinasibu wenyewe kwamba wao ndio mabingwa watetezi licha ya kwamba msimu uliopita walikuwa na jina la Silent Ocean, lakini kwa sasa wameamua tu kujiita Kilimanjaro Star Cargo kupeperusha bendera. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Majina yako tafadhali kwanza.
Mohamed Sadat, mimi ni team manager wa Kariakoo Bazaar.
Mohamed Sadat. Team manager, umesikia namna ambavyo wenzako wametamba hapa na kuzungumza kwamba wao heshima yao inasalia kuwa ni mabingwa watetezi na watakwenda kuingia na hiyo kofia ya ubingwa mtetezi. Nyinyi mnamudu kukivuka hicho kikwazo cha bingwa mtetezi?
Sisi kawaida yetu kutoka zamani hatuna tabia ya mbwembwe mbwembwe nyingi ile. Maneno mengi hatuna. Mpira unawekwa kati, watu wanacheza mpira.
Aha.
Matokeo yataonekana. Kama ulivyomwona mwenyewe anaongea kwa uoga, kashaogopa tena.
Anakachukua pointi 3.
Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi.
Kwamba ameshaanza mwenyewe kunywea hivi eh?
Sisi hatuna wasiwasi.
Ile saumu tu anasema yani, lakini yuko vizuri hajanywea bwana.
Yeye mwenyewe anaelewa timu yetu. Ukiangalia timu yetu kutoka, kuna wachezaji wengi sana kwenye timu yetu tumekuwa nao kutoka udogoni. Kwa hiyo ni sio timu tu, timu yetu ni familia, tuko pamoja kutoka udogoni. Kwa hiyo wote tunajuana, tumezoeana, hatuitani, hatuokotani. Tunacheza mpira pamoja, mazoezi pamoja. Na ukiangalia ndo wale wale miaka yote, majina yale yale hapo kwenye timu.
Aise.
Na inshallah sisi hatutaongea sana, tutakutana nao uwanjani.
Kesho hiyo inshallah.
Tutaongea uwanjani inshallah.
Tutazungumza kwa miguu.
Inshallah.
Inshallah. Ngoja tusubiri mbungi itakwenda kuamua nani anakwenda. Bwana, malengo yenu msimu huu ni ubingwa au kuna mmejekea kwamba hata mkifika finali, mkifika nusu finali basi inatosha?
Sisi inshallah malengo yetu kutoka sio msimu huu, kila msimu ni malengo yetu, tunataka ubingwa. Na sisi ukiangalia sio wageni kwa mashindano haya.
I say.
Tunakuwepo kila mashindano ya Ramadhan Cup. Na inshallah msimu huu kwa ajili ya waandalizi ni Silent Ocean, ni watu wetu wa karibu, tunalibeba inshallah.
Shukran sana.
Inshallah.
Nikushukuru sana. Bwana, Mzakanuti tumesikia.
Na nimesikia kila kitu
Tambo zote tumesikia. Kuanzia tambo ya kwanza mpaka ya 8.
kabisa kabisa.
Haya maneno yanasadifu kile ambacho tutakwenda kukiona katika hatua ya robo finali leo na kesho.
Ni kweli tutakwenda kuviona hivyo. Maanake hawa kila mmoja amejitahidi kuizungumzia timu yake ilivyo, lakini kuizungumzia timu ya mpinzani wake ilivyo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wametengeneza kitu cha kuhakikisha kwamba kwanza wapate matokeo, lakini la pili watoe burudani kwa mashabiki. Kwa hiyo na sisi kama wasimamizi wa mashindano haya tunawatakia kila la heri waweze, kwanza tunawapongeza jambo ambalo nilitakiwa nilizungumze mwanzo, lakini na mimi nikaliweka mwisho, nilizungumze mwisho kwa makusudi.
Ndio. Mwanzoni. Lina fiti, linakaa sehemu yake ni ile ile.
Kwanza tunawapongeza kwa niaba ya kamati yetu ya usimamizi wa mashindano. Unajua pale sisi tuna kamati zaidi ya 3.
Okay.
Na hizo zote hizo kila mchezo basi tunakaa, tunajadiliana, tunafanya hivi, katika lengo la kuboresha mashindano haya na yachezwe vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza kwa 100% kabisa, kwa maana tunazitakia heri timu zote zishinde. Ikiwezekana timu zote zishinde.
Na kitu ambacho hakiwezekani.
Akiwezekana, lakini watashinda. Mwisho wa siku atashinda mmoja.
Mwenye uwezo zaidi ashinde.
Basi ndio hivyo, lakini sisi kwa sisi tunasema timu zote zishinde.
Atakayefungwa pia ameshinda.
Tunazombea. Atakuwa ameshinda pia.
Basi sawa. Na nikukumbushe tu Mzee Kanuti pamoja na mtazamaji, kauli mbiu ya michuano ya Silent Ocean Ramadhan Cup mwaka 2023 inasema cheza kwa moyo, acha kipute kiongee. Hiyo ndio kauli mbiu ya Silent Ocean Ramadhan Cup 2023, na ni mashindano ambayo bila shaka utakuwa shahidi na utaungana nami kwamba yamekuwa ni mashindano yenye burudani ya kutosha, mashindano yenye burudani kubwa sana, mashindano ambayo hakika hujutii kuyatazama, si kwa kwenda kidongo chekundu wala kuangalia kupitia Azam Sports. Hakuna muda ambao umejutia kutokana na kitu ambacho umekuwa ukikishuhudia siku ya kwanza mpaka pale ambapo hatua ya makundi imekamilika. Nikwambie tu kwamba leo robo fainali mbili na kesho robo fainali mbili, kisha tutakaa kuangalia ni timu gani ambazo zimeingia katika hatua ya nusu fainali. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu hapa alikuwa ni Mzee Daud Kanuti, huyu ni katibu wa kamati ya mashindano kutoka chama cha soka hapa Dar es Salaam DRFA. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya na wageni wetu wote ambao wamefika hapa studio za Azam TV Tabata Dar es Salaam, nikutakie wakati mwema, Ramadhan Mubarak wa saumu makbul.
Azam TV, burudani kwa wote.